Meneja wa Mpango wa Taifa wa Kudhibiti UKIMWI, Magonjwa ya Ngono na Homa ya Ini, Dr. Prosper Njau ameeleza kuwa Tanzania inaendelea kupiga hatua katika mapambano dhidi ya homa ya ini, huku akisisitiza umuhimu wa jamii kujitokeza kwa wingi kupata elimu, kupima na kupata chanjo ya ugonjwa huo hatari. Akizungumza leo jijini Dodoma katika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea maadhimisho ya Siku ya Homa ya Ini Duniani, Dr. Njau amesema maadhimisho ya kitaifa mwaka huu yatafanyika tarehe 28 Julai 2025 katika ukumbi wa Morena jijini Dodoma.
Homa ya ini ni mojawapo ya magonjwa ambayo kwa bahati mbaya kinga zipo kwa maana ya chanjo kwa bahati nzuri, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mtu akipata maambukizi especially homa ya ini aina B, matibabu hapa tunasema nini, cure kwa Kiswahili tunasemaje? Uponyaji. Uponyaji bado haupo, na njia za maambukizi ya homa ya ini zinashabihiana na zile za maambukizi ya UKIMWI. Hivyo basi serikali kwa nia njema kabisa mwaka 2013 Novemba ilibadilisha mpango wa taifa wa kudhibiti UKIMWI kuwa mpango wa taifa wa kudhibiti UKIMWI, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini. Na kwa mara ya kwanza sasa maadhimisho ya homa ya ini ya siku ya homa ya ini kitaifa yalifanyika mwaka jana chini ya uratibu wa NASHCOP. Kwa hiyo maadhimisho ya mwaka huu ni maadhimisho ya pili. Na kwa mwaka huu tunatarajia kwamba tarehe 28 Julai tutafanya maadhimisho kwa mwaka huu 2025, ikiwa ni utaratibu wa maadhimisho ambayo yanafanyika tarehe 28 mwezi Julai kila mwaka, na ni siku ya maadhimisho ya homa ya ini duniani. Lengo kuu la maadhimisho haya ni kuelimisha na kuikumbusha jamii katika kutambua athari za ugonjwa wa homa ya ini kama nilivyotaja hapo awali, namna inavyoambukizwa na namna ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Mgeni rasmi katika siku ya tarehe 28 Julai 2025 anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Afya, na yatafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Morena hapa hapa jijini Dodoma. Waziri wa Afya atasema kauli mbiu ya maadhimisho haya ambayo inasema ondoa vikwazo, tokomeza homa ya ini. Kauli mbiu hii inatutaka kuondoa vikwazo na kuweza kutoa huduma ili kudhibiti ugonjwa huu nchini na hatimaye kuweza kutokomeza kabisa ugonjwa wa homa ya ini ifikapo mwaka 2030. Kama mtakumbuka yale maazimio ya maendeleo ya dunia SDGs yanasema kwamba kutokomeza magonjwa yanayoambukizwa ifikapo 2030.
Mkoa wa Dodoma tunayo furaha kwa Wizara ya Afya kutuletea maadhimisho haya ya siku ya homa ya ini ambayo kilele itafanyika tarehe 28 mwezi wa 7. Tunayo furaha kwa sababu wananchi wa Dodoma watapata fursa ya kupata elimu siku hizi za maadhimisho. Na maadhimisho haya kwa mkoa wa Dodoma tunaanza tarehe 26 mpaka siku ya kilele tarehe 28 na yatafanyika katika uwanja wa zamani wa Mashujaa. Hivyo natumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa Dodoma kuhudhuria siku hizo tarehe 26 mpaka 28 katika uwanja wa Mashujaa. Na katika maadhimisho hayo tutakuwa na shughuli mbalimbali za afya ambazo zitatolewa bure maeneo hayo. Tutatoa elimu juu ya kujikinga na ugonjwa wa homa ya ini, tutafanya upimaji juu ya ugonjwa wa homa ya ini bure, na tutatoa matibabu kwa ambao watagundulika na shida, na pia tutawapatia rufaa pale itakapobidi. Lakini pia tutatoa chanjo ya homa ya ini bure wakati wa maadhimisho.
Taasisi ambayo inadili na waraibu wa dawa za kulevya, pia inadili na makundi yote ambayo yako hatarini kupata maambukizi ya UKIMWI pamoja na homa ya ini. Nikiongelea makundi yote ambayo yako hatarini ni kama watu wanaotumia dawa za kulevya, watu wanaofanya biashara ya ngono au wanaitwa sex workers, au wadada wanaofanya biashara kujiuza, wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Hao wote wako hatarini kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI pamoja na homa ya ini. So tunashukuru serikali kwa kuweza kuona hilo na kuweza kuandaa hii siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 7 ambao ni siku ya kimataifa ya kuadhimisha siku ya kutoa elimu juu ya homa ya ini. So taasisi yetu imekuwa ikipambana na ikitoa elimu kwa makundi yao yote ambayo yako hatarini. Ni bora ukapima mapema ukajijua kama unayo au kama hauna. Kama hauna kuna chanjo, na kama unayo pia kuna tiba ambayo itakusaidia kuweza kusurvive kwa muda mrefu. Sisi kama waraibu wa dawa za kulevya wengi tunapitia kupata maambukizi ya homa ya ini kutokana na kwamba mtu akishakuwa mraibu uwezo ukamwambia aende pharmacy akanunue syringe labda shilingi 500 au shilingi 1000, na wakati anaona kuna lingine pale ambalo limeshatumika na kwa muda huu halina kazi. Kwa hiyo kutokana na kushare sindano, kushare vitu, waraibu ni watu wanaopendana sana, wanashare vitu vingi sana. Kwa hiyo inapelekea waraibu kuweza kupata ugonjwa huu kwa urahisi, kwa sababu homa ya ini hata kwa jasho lile zito inaambukiza. Kwa hiyo unakuta waraibu wanalala maskani moja, wanaweza wakalala waraibu hata 30. Kwa hiyo ikitokea mraibu mmoja ana homa ya ini, ana possibility kubwa ya kuweza kuambukiza waraibu wengine wote, kwa sababu mraibu kama skani moja la mraibu mwanamke, manake yule mraibu mwanamke ana possibility kubwa ya kutembea na wale waraibu wengine wote, kwa sababu mraibu atakayekuwa na hela siku hiyo ndio atakayemchukua yule mwanamke. Kwa hiyo unakuta yule mraibu mwanamke anaweza kusababisha wote pale katika skani moja mkajikuta mmepata homa ya ini. Ndio maana inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa waraibu wa dawa za kulevya. Cha msingi cha kufanyika, nadhani serikali, taasisi zisizokuwa za kiserikali zinatakiwa zipambane kutoa elimu, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo watu wakishapata elimu kwamba wako katika mazingira hatarishi, ni rahisi kwa wao kwenda kuchoma chanjo kwa ajili ya kinga ili wasiweze kupata maambukizi hayo. Kwa hiyo ndio maana tumepewa ofa, tutakuwa tuna chanjo inatolewa pale kwenye uwanja wetu wa Mashujaa wa zamani, watu waje wapate chanjo, kwa sababu ukishapata ile ugonjwa, kama ukapata hii homa hii ni type C, ni ngumu zaidi, haina tiba hiyo, yani wewe habari yako inakuwa imeisha. Kwa hiyo ni bora watu wapate elimu, wajitokeze wakapate chanjo.
Katika siku hizo pia kutafanyika kampeni ya uchangiaji wa damu salama, jambo ambalo linatarajiwa kusaidia na kuokoa maisha ya maelfu ya watu wanaohitaji damu mahospitalini. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.